Rais Mugabe tulikutana mara ya kwanza mwaka 76 wakati wa mkutano wao wa kukubaliana juu ya katiba ya Zimbabwe Geneva. Aliendelea kufanya naye kazi mpaka kwenye mkutano wao wa Lancaster mwaka 79, na baada ya hapo tulikuwa mara chache chache tunaonana.
Labda pengine unaweza ukamzungumzia alikuwa ni kiongozi wa namna gani?
Rais Mugabe ni kati ya viongozi wa Afrika ambao walipigania uhuru wa nchi zao, na alipata kwanza, aliteswa sana, alifungwa na makaburu wa Rhodesia, lakini alipotoka aliongoza ZANU mpaka uhuru ukapatikana. Ni mmoja wa viongozi ambao unaweza kusema kwa kweli ni alama ya wapigania uhuru Afrika.
Pengine labda kaacha alama gani kwako?
Mimi alama aliyoiacha ni kwamba kwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa kweli ana interest za wananchi at heart, kwamba pamoja na mambo mengi, najua kwa kipindi hiki nimeona taarifa nyingi tu na hasa za magharibi wakionyesha kama hakufanya kazi nzuri na kwamba labda uchumi ulikuwa na matatizo ambayo sio ni kitu cha kawaida nchi nyingi tu, ama haki za binadamu, lakini wanasahau alivyobadili Zimbabwe. Zimbabwe ile ambayo ilikuwa ina ubaguzi wa hali ya juu, Zimbabwe ambapo Waafrika walikuwa hathaminiwe, aliweza pamoja na kushirikiana na wenzake wakaikomboa nchi, lakini hawakufanya kama walivyofanya wale wazungu. Wazungu wale walipewa haki ya kuishi kama raia wa kawaida. Ilikuwa ni mabadiliko makubwa sana. Watu ambao tulikuwa tunajua ubaguzi wa kusini mwa Afrika, unaweza kusema Mugabe ni mmojawapo ambaye kwa kweli alijitahidi kuonyesha kwamba binadamu wote ni sawa. Matatizo yanakuja, lakini hilo ni lazima wakubali mabadiliko aliyofanya kwa kupata uhuru, na Zimbabwe ikawa sasa ni nchi ambayo watu wote wanaishi kwa usawa. Mimi nadhani hilo ni kubwa ambalo alilifanya, na kwa kweli kwa kusimamia nchi ile. Na haya matatizo ni kweli sasa hivi Zimbabwe ina matatizo, lakini sio peke yake yanatokea. Lakini Mugabe kama kiongozi, nadhani hakuna, pamoja na yote yaliyotokea, hakuna atakayebisha kwamba alikuwa ni mmojawapo wa viongozi imara kabisa ambaye alijua anapigania nini, anapigania haki, na alipopata madaraka kwa kweli alijitahidi kuifanya Zimbabwe iwe ni mahali ambapo watu wote wanaishi kwa haki. Haya matatizo mengine haya naona wanazungumza hivi, chukulia kama tatizo la ardhi. Wazungu wachache sana waliwanyang'anya wa Afrika ardhi Zimbabwe, sehemu yote nzuri wakachukua wao, tena sehemu kubwa, na hiyo ndio imekuwa chanzo cha matatizo. Sasa kama ingeweza kupatiwa ufumbuzi, Zimbabwe ingetulia, lakini matatizo msingi wake ilikuwa ni utawala ule ambao Mugabe na wenzake waliwa.
Pengine kwa mara ya kwanza ambapo umepata taarifa za kwamba Rais Mugabe amefariki, ulipokeaje? Yaani ulikuta upo kwenye hali gani?
Hapana, ni kweli. Unajua, hii ni mambo ya dunia. Nilikuwa nafahamu kwamba Mugabe alikuwa mgonjwa, na kwa umri wake ule miaka 95 ilikuwa na wasiwasi ule kama angesurvive ama hapana, lakini kwa kweli ilikuwa ni kustusha fariki. Tunajua ni mapenzi ya Mungu na alikuwa amempa muda ameishi, lakini kwa umuhimu wake ule certainly, na kwa wale ambao tulikuwa tunamfahamu, kwa ilikuwa ni kitu cha kustusha, kitu cha kuleta huzuni.